Bana, mchezo umemalizika katika dimba la kumbukumbu ya Sokoine hapa jijini Mbeya kati ya wenyeji Tanzania Prisons dhidi ya kikosi cha Azam, na mchezo ukimalizika kwa sare ya goli 1-1. Alikuwa ni Tanzania Prisons ambao mapema dakika ya 4 wameingia kambani kupitia kwa Samson Mbangula, lakini Azam wao wakaja kupata goli kipindi cha pili dakika ya 54 ya mchezo baada ya Faisal Salum kuweza kupata goli hilo kupitia mkwaju wa penalti. Na muda huu tunazungumza pia hapa na mchambuzi kujadili mchezo namna ambavyo ulikuwa dakika 90, namna ambavyo zilikuwa. Bana, umeutazama mchezo dakika 90 zote no. Tumeshuhudia sare ya 1-1. Kwa namna ambavyo umetazama mpira, wapi ambapo palikuwa pamedominate zaidi?
Kwanza ukiangalia Azam walidominate game yote. Ukiangalia kwenye umiliki wa mpira Azam waliwawini Tanzania Prisons. Baadhi ya mistake ambazo zimefanyika kwa Tanzania Prisons, Jumanne Ninkaze El Fadhil akiushika mpira baada ya Jibril Sila kufanya pressing akampress, na kulikuwa na kazi kubwa sana. Ukiangalia upande ambao alikuwa anacheza Jibril Sila, mara kadhaa amekuwa akikutana yeye na Jumanne Ninkaze El Fadhil, battle imekuwa kubwa sana, lakini Jibril Sila aliwini akapiga cross fupi ambayo Jumanne El Fadhil kabla ya kucheza ule mpira ukaenda kumgonga kwenye mkono. Kwa hiyo pressing nzuri ambayo wameifanya Azam wakimiliki mpira imekuwa ni bora zaidi kwa upande wao, wakaweza kusawazisha bao kupitia kwa mkwaju wa penalty. Lakini Tanzania Prisons always tumezoea mara kadhaa amekuwa akicheza tough game, matumizi makubwa sana ya nguvu kwa Tanzania Prisons. Ukiangalia eneo la kati ambalo alikuwa anacheza Ali Msengi pamoja na Jumanne Alfadhil kabla ya mwalimu Ahmad Ali kuweza kumpumzisha na kumtambulisha mchezoni Joshua Nyantini. Kuna kipindi Prisons wakawa watumwa sasa, wakawa wanaruhusu sana Azam kucheza. Mipira mingi ilikuwa inapotea katika zoni yao. Hawajavuka kwenye mstari wa kati kwenye zoni ya Azam, wanapoteza mipira na Azam akawa anafanya pressing ya hali ya juu, hali ambayo ilikuwa inatengeneza mashambulizi mengi ya hatari katika lango la Tanzania Prisons. Kwa hiyo all in all game ilikuwa nzuri, game ambayo Prisons anapokutana na Azam tegemea matokeo magumu sana ambayo yanakuwa yanapatikana na mechi inakuwa ni bora, mechi inakuwa nzuri kwa timu zote mbili. Lakini sare hii imekuwa sio nzuri kwa Azam ambaye anatafuta resi za ubingwa na yuko nafasi ya pili anafikisha alama 37.
Ubingwa.
Kwa hiyo ukiangalia sare hii imekuwa sio nzuri kwa upande wa Azam ambao wanatafuta nafasi ya kwenda pale juu alipo Yanga.
Sawa, na kwa namna ambavyo tumeutazama mchezo kiuhalisia, dakika ya 55 Azam wanachomwa goli. Je, kulikuwa hakuna nafasi zaidi kwa either Azam kuweza kupata goli la pili au Tanzania Prisons kuweza kupata goli la pili? Wapi ambapo labda walimu walifeli hususan pia labda kufanya mabadiliko?
Ukiangalia Prisons walitengeneza mashambulizi kama matatu ya hatari. Kwa nafasi moja alipoteza nafasi mbili ambazo alipoteza Samson Baraka Mbangula, lakini pia nafasi moja ya mwisho katika dakika 5 za nyongeza zile ambayo amepoteza Zabona Mayombya. Zabona Mayombya ni left footer, mara nyingi amekuwa akitumia zaidi mguu wa kushoto. Na ule mpira kati anafanya movement ya kukimbia, ule mpira ulikuja upande wa kulia, anapiga shuti ambalo ule mpira ukakatika. Ni moja kati ya nafasi ambazo zitengeneza hatari zaidi. Azam walikuwa wanasogea zaidi katika zoni ya Tanzania Prisons. Kilichokosekana ni ubunifu katika eneo la mwisho. Umeona wamepata bao kwa mtindo wa set pieces na kwa nazungumzia mkwaju wa penalty. Walikuwa wameshindwa kuheshimu walinzi wa kati wa Tanzania Prisons, Chilo Mkama, Nurdin Isa Chona ambao walikuwa wanacheza eneo la kati. Na ukiangalia wakati Prison wakipokonywa mali, mara nyingi wanapokuwa wanarudi wanacheza back five. Ukiangalia walinzi wa kati watatu, ukimwangalia Nurdin Chona alikuwa anacheza Chilo Mkama, juu yao alikuwa Jumanne Kazi Fadhil, lakini pembeni kule alikuwepo Ibrahim Abraham na kulia huko alikuwa anacheza Mike Ismail Mpesa. Kwa hiyo ukiangalia njia zilikuwa ngumu, walikuwa wanatumia nguvu sana, na kuna muda Azam wakawa wanapiga mipira mingi sana ya juu ambayo walinzi wa Prisons ni warefu, Jumanne Kazi Fadhil, Nurdin Isa Chona ni wazuri sana kucheza mipira ya juu. Kwa hiyo hali hiyo ikawa inawapa wakati mgumu sana. Kuna wakati kipindi cha kwanza James Akaminko akaamua kupiga mlinda mlango Yona Amos akafanya save. Kwa hiyo walikosa ubunifu wa namna gani ya kuweza kupachika mipira wavuni eneo la mwisho, licha kwamba Azam walitawala zaidi sana mchezo.
Kwa kumaliza, unaona Tanzania Prisons wakienda kupata ushindi kwenye mchezo ambao unafuata dhidi ya Tabora United hapa nyumbani kwa namna ambavyo tumeona kwenye michezo kadhaa?
Ligi ni ngumu, huwezi ukabashiri ama huwezi ukatabiri kwamba Prisons atamfunga Tabora United. Ukiangalia Tabora leo amelazimisha sare ya bao 1-1, alikuwa anacheza na Singida Fountain Gate. Kwa hiyo ligi bado ni ngumu, tutarajia mchezo mgumu, mchezo mzuri wa Tabora United ambaye tarehe 28 atakuwa anacheza na Tanzania Prisons. Kwa naamini kwamba bado ligi ni ngumu, kama ulivyoona mchezo wa leo watu wajua kwamba Prisons angeweza kuondoka na alama tatu muhimu, lakini mwisho siku Azam wamekuja wameweka mzani sawa, wamekasawazisha kwa set pieces, mkwaju wa penalty, wakaondoka na alama moja, japo alama ambayo ukiangalia mwalimu Bruno Ferri ni kama hajapendezwa na matokeo ya leo, kwa sababu mpinzani wake wa karibu Simba ana viporo viwili sasa kati Azam ameangusha alama kule Tabora, alazimisha suluhu bila kufungana dhidi ya Tabora United. Leo tena pia amelazimisha sare ya bao 1-1 dhidi ya kikosi cha Tanzania Prisons. Kwa hiyo bado resi za ligi ni ngumu, licha kwamba Yanga yuko pale juu, naamini kwamba mpaka tunamaliza ligi mwishoni tutajua kwamba nani bingwa, nani yuko nafasi ya pili na nafasi ya tatu. Ligi bado ngumu.
Shukrani sana.
Asante sana.